Joseph Mashedo ni mwalimu mstaafu katika kijiji cha Mikahani hapa Rabai, kaunti ya Kilifi, akiwa miongoni mwa wakulima katika ukanda wa Pwani waliogeukia kilimo cha pilipili. Hii ni baada ya kilimo cha mahindi kukosa faida.
Pilipili unahimili ukame. Kwa mfano hii sasa ingekuwa mvua ni nzuri, ningevuna mpaka mwaka ujao ikawa ni hiyo, maanake mahindi utavuna mara mbili.
Faida za kilimo cha pilipili zikiwa nyingi ikilinganishwa na kilimo cha mahindi na mihogo ambayo haiwezi kuhimili ukame, huku harakati za kuhifadhi msitu wa Kayaribe katika eneo hili la Rabai zikiendelea.
Ukulima wa mahindi si mbaya sana, lakini huwa tukilima mara zingine uzalima sehemu kubwa na ukapata mahindi kidogo, lakini hii ya pilipili uzalima tu mahali padogo na ukavuna vizuri.
Na nimependelea pilipili kwa sababu una long last. Kwa hivyo utakuwa mtu wa hukosi pesa wewe kwa sababu ya mpilipili.
Kiwanda hiki kinachotarajiwa kutumika kuongeza dhamani ya pilipili kitaimarisha kilimo cha mmea huu katika eneo hili la Mikahani.
Kwa hivyo tulipoomba ruhusa ya kusaidiwa, tukapata bahati ya hawa Global Environmental Facility wakatufadhili na grant ya 2.5 million.
Hapo nyuma nilikuwa nikiuza kilo moja napata shilingi 50, ikapanda kutoka kilo 50 kwa kilo shilingi 50 hadi 70, ikapanda kutoka 70 kwa kilo hadi 100.
Wakulima hapa wakiendelea kutengeneza aina mbalimbali za bidhaa itokanayo na pilipili, wakisubiri kuidhinishwa na bodi ya kudhibiti ubora wa bidhaa KEBS ili kuuza sokoni.
Wengi wanapenda hii chili sauce kwa sababu yeye tayari ni aweke kwa meza na chakula mezani aweke kwa chakula chake.